Jina langu naitwa Gilles Muroto,
It's goodbeats.com.
kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi na kamanda wenu wa mkoa wa polisi Dodoma. Huu ni mwendelezo wa taarifa kufuatia tukio la kujeruhiwa Mheshimiwa Tundu Lissu eneo la Area D katika makazi yake pale TBA mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 7:30. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linaendelea kufanya operesheni mbalimbali katika mji wa Dodoma na maeneo ya Dodoma. Tumekamata watuhumiwa mbalimbali, jumla ya watuhumiwa 30 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali yakiwemo ya kukamatwa na bangi, gongo, lakini pia tumekamata zaidi ya magari 8.
It's goodbeats.com.
Watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa, magari 8 aina ya Nissan tunaendelea kuhojia kubaini nani wamefanya tukio katika tukio letu la Mheshimiwa mbunge kujeruhiwa. Kufuatia tukio hili jeshi la polisi bado linaendelea kutoa wito kwa wananchi mbalimbali wanaofahamu taarifa au walio na taarifa watupe ushirikiano wa kutosha kuwezesha kufanikisha tukio hili.
It's goodbeats.com.
Jeshi la polisi haliwezi kufanya kazi peke yake, inahitaji ushiriki wa wananchi na hasa Watanzania wenye nia njema na raia wema. Katika tukio hili Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa na dereva anayefahamika kwa jina la Adam. Tokea tukio hili limetokea, dereva huyu hatujamwona mpaka leo. Sababu za kutokuonekana hazifahamiki, lakini tuna taarifa ameanza kuonekana kama ni kweli yeye ndiye alikuwa anatoa taarifa kwenye gazeti letu la Mtanzania la jana, anaonekana akihojiwa kule Dar es Salaam. Kama ni yeye, amewezaje kufika Dar es Salaam asifike Arusha, asifike Dodoma ambapo ndiko tukio lilikuwa limetokea? Kwa hiyo kwenye tukio hili natoa wito,
It's goodbeats.com.
natoa notice kwa dereva Adam afike ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Dodoma au afike ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai Dar es Salaam, atupe taarifa zinazohusiana na tukio hili. Sisi jeshi la polisi tunaamini ni mtu muhimu na aliye na siri zinazohusiana na tukio hili. Kutokufika kwake na kufika jeshi la polisi hapa tukapata chochote au kupata maelezo yake kunatupa mashaka kwamba anafahamu jambo au hataki kusema jambo lolote. Na sheria yetu kifungu cha 9 na 10 kidogo sehemu ya pili, mtu yeyote aliye na taarifa zinazohusiana na uhalifu afike mbele ya polisi anayefanya uchunguzi kutoa maelezo yake.
It's goodbeats.com.
Kifungu cha 10 sehemu ya pili, sehemu ndogo ya pili kinasema mtu yeyote aliye na taarifa akashindwa kuzitoa mbele ya polisi atakuwa ametenda kosa la jinai. Kwa afika ndio habari, atupe taarifa kwa nini hataki kushirikiana na sisi na kwa nini aonekane Dar es Salaam kama kweli ni yeye na asifike Dodoma. La pili, jeshi la polisi ndio lililopewa jukumu peke yake ya kufanya uchunguzi katika makosa yote yanayohusu jinai, na haya jeshi la polisi limewekwa kwa muhimili, imetengenezwa kwa muhimili wa bunge ambalo ndio limeweka majukumu ya jeshi la polisi na yako ndani ya sheria.
Goodbeats.com.
Kwa hiyo pia tunamtaka Mheshimiwa Vincent Mashinji ambaye ameonekana kwenye press conference Dar es Salaam, ambaye anasema yeye anafahamu waliofanya tukio, afike mkoa Dodoma, ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa, au afike Dar es Salaam, ofisi ya mkuu wa upelelezi, ofisi ya kamishna amini ya mkurugenzi wa makosa ya jinai Dar es Salaam. Atupe chochote, atueleze kama watu wanafahamika waliofanya tukio, yeye atoe maelezo kuhusiana na tukio hilo. Haitoshelezi yeye kuonekana kwenye magazeti na kufanya mikutano na vyombo vya habari, magazeti.
Goodbeats.com.
Atupe taarifa, na yeye ni mwananchi na yeye ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo tunaamini yeye anazo taarifa zinazohusiana na tukio hili.
Lakini nachosema wito mwingine, jeshi la polisi liachwe lifanye uchunguzi bila kuingiliwa, na tukio hili lisipelekwe kisiasa. Watu wanaanza kushawishi watu kutoa damu, vyama fulani vinaanza kushawishi watu kutoa damu, kuchangia. Matukio mengi yametokea, lakini pia jeshi la polisi bado linaaminika katika uchunguzi wake. Yako matukio yametokea, wananchi mbalimbali wa Tanzania baadhi wamepoteza maisha, lakini pia tunao polisi wamepoteza maisha na wengine mnafahamu tukio la Kibiti, nafahamu tukio ya Mbande kule askari walipoteza maisha, matukio ya kule Kongowe walipoteza maisha, lakini jeshi la polisi limefanya juu chini, limeweza kufanikisha kupata wahalifu. Kwa hiyo sasa nafasi ya jeshi la polisi iachwe, tukio hilo lisitumike kama mtaji wa kisiasa. Watu waache nafasi kutuondoa kwenye nafasi yetu ya uchunguzi, tufanye kazi ya kuchunguza tukio hili. Kwa hiyo kama nilivyokwisha sema, kama kuna kiongozi kama Mheshimiwa Vincent Mashinji afike Dar es Salaam, atoe maelezo kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai kwamba kama nafahamu aliyefanya tukio tuweze kupata maelezo yake, tuweze kupata nani wamefanya tukio la kumjeruhi Mheshimiwa Lissu. Kutokufanya vinginevyo, niseme waache uchochezi, kuchochea wananchi juu ya serikali yao, juu ya taasisi na vyombo vyao ni kosa la jinai. Wasifanye hivyo na kufanya hivyo ni kosa la jinai, na naweza akashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Niwatake Watanzania wenye nia njema waendelee kutunga mkono jeshi la polisi. Ni zuri, linafanya kazi yake nzuri. Matukio ya Kibiti, matukio ya Mbande imekuwa ni mfano na ya kuigwa na watu wanafahamu hilo. Kwa hiyo jeshi la polisi liendelee kuungwa mkono, watu wasipotoshe na watu wasitumie tukio hili kama matukio ya kisiasa. Asante.